وفم الزمان، وفم الزمان تبسم والثناء الروح والملأ الملائك حوله للدين والدنيا به بشراء، للدين والدنيا به بشراء. الروح والملأ الملائك حوله، الروح والملأ الملائك حوله، الروح والملأ الملائك حوله. للدين والدنيا به بشراه، للدين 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 والدنيا به بشراه. الروح والملأ الملائك حوله للدين والدنيا به بشراء. Haya tumpendeni watu nabia
Salla ala Muhammad.
Amezawa Maka, nchi ya baraka, hiyo maarufu hujapata, hujapata.
Kusikia. Hayazuiliki nyoyoni
Marhaba.
mahaba yake amini, ametujilia Bwana mpenzi wa nyoyo, mpenzi wa nyoyo, mpenzi wa nyoyo.
Sallu ala Muhammad.
Wanyoyo, wanyoyo, oyo.
Habibi Muhammad.
Allahumma
Juzita bil khair, mashallah.
Amin ya Rabbi.
Habari kubwa hizi. Uwanja huu hata sielewi. Haya basi, shamba kilifanya mambo yako sasa. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حياكم وبياكم وجنة فردوس مثواكم. أيها المشاهدون الكرام، nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye mpaka leo tumeingiwa na musimu wa Rajab pamoja na Shaaban, na asa kheri inshallah tutaidiriki Ramadhani. Mwenye kusema anasema laqad rahila Ramadhan, ilishaondokaga Ramadhani, wala tataallam lirahili Ramadhan, wala usiumie sana kuondoka kwake Ramadhani, fa inna Ramadhana sayaudu, itarudi Ramadhani. Lakini cha kuumia na kusikitika, fa idha ada Ramadhan, itakaporudi hiyo Ramadhan, satakuna ala wajhi al-ard am satakuna min arrahilin, utakuwepo au utakuwa miongoni mwa waliofunga safari. Wengi tulikuwa nao mwaka jana, mwaka juzi, na walitamania kheri kama hizi, lakini leo washabadilishwa na majina na washasahaulika, na hata wake zao washaolewa na wengine, na nyumba zao wameishi wengine. Sasa tunatumai kuingia Ramadhani kwa sababu tulivyotoka mwezi mtukufu wa Rajab tumeingia Shaaban. So Shaabani wanawachuoni wanauita ni mwezi balozi wa Ramadhani. Shaabani imekuja kuiandaa Ramadhani. Nitumie fursa hii kuwaarifisha watu waliofika. Tunaye shekhe letu, mwalimu wetu, baraka yetu, mzee wetu, kwenye wazee jambo haliharibiki, Sheikh Abdurrahmani Silim, ambaye ni khairul abidi ma humida ma ubida ma mujid wa khairul asma.
Ameingia katika sunna yale majina pendezi, majina mazuri. Lakini pia tunaye min aimmatil muslimina, miongoni mwa maimamu wa Waislamu, Sheikh Muhammad kutoka Masjidi Taqwa, ambaye naye katika hadithi aliyoisahihisha Imamu Suyuti, mzazi wake amepata baraka za Mtume Muhammad, kwani anasema man wulida lahu mauludun fasammahu Muhammadun lihubbin li au tabarrukan li fahuwa mauluduhu fil janna. Wewe Sheikh Muhammad, unaitwa wewe Muhammad, na tuna uhakika mzazi wako alikusudia kukuita Muhammad kwa sababu ya nembo ya Mtume, kwa sababu ungeitwa Muhammad tu kwa lengo la kurithi, ndio ile unasikia mtu anaitwa Madi, Medi, Mudi, Mo, lakini akikusudia Mtume Muhammad basi lile jina haliharibiwi. Pamoja yuko na naibu wake, eti jina la ntoka sasa hivi habibi, Mashallah, ni shekhe ambaye anaipamba haki kwa sauti yake nzuri ya adhana.
Mashaallah.
Adhana yake ni tamu, ni nzuri sana, na adhana ina mambo mengi. Na mtoto akizaliwa adhana, kisomee mashetani adhana, wakisikia wanakimbia, moto ukizuka, someni adhana. Lakini pia Sheikh Haidar yupo na Sheikh Muhammad mwingine. Lakini pia Sheikh Jafari yupo, Sheikh Jaafar. Iko siku moja sahaba walitoka Najd wakapata ushindi mkubwa. Siku hiyo hiyo alirudi Sayyidina Jaafar. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, leo furaha zimekutana mbili, sijui hata nifurahie kipi. Nifurahie ujaji wa ndugu yangu Jaafar au Waislamu kushinda vita. Alikuwa ni kipenzi cha Mtume Muhammad. Lakini Ustadh Jaafar ni shekhe ambaye tulipita kwake alifu kwa ujiti. Alifu kwa ujiti. Ndo rafiki yangu Sheikh Nasr wakati anamkaribisha nikamwambia, wasije kumkaribisha hapa, akikaa hapa basi na elimu yake kishachukua tayari. Lakini tunaye Sheikh Omar Muhia na ametuwasilisha hivyo, lakini bila ikhtisar wageni ndo wanaingia hivi sasa. Karibuni mabwana, karibuni sana. Amsalam, fadlan, karibuni, karibuni. Wageni wanazidi kufika na laalla wengine wako njiani. Kwa kifupi, ambayo maneno atatia taaliki Sheikh Abdurrahman na wengine wote tunatambua uwepo wao, tuseme itifaki imezingatiwa. Kutia tu maneno haya kidogo. Leo tulikuwa Ijumaa na tulizungumzia mwezi wa Shaaban kwa sababu likulli makamin makan wa likulli makamin makan. Watu wa balagha wanasema kila sehemu, kila miusimu ina mazungumzo yake. Tuliuona mwezi wa Shaaban, asilia yake Shaaban ni kueneza kheri. Na mwezi wa Shaaban, Allah Allah, chuma njoo hapa, atakupisha mwanao hapa kidogo. Na mwezi wa Shaaban ni mwezi ambao upo katikati ya miezi mitukufu, kati ya Rajab na Ramadhani. Lakini mwezi wa Shaaban, mkaribishe imamu. Lakini mwezi wa Shaaban, tafutie sehemu nzuri ya imamu Sheikh. Lakini mwezi wa Shaaban ni mwezi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tushazungumza kule msikitini, hatushereheshi tena, tataja tu vile vichwa.
Mtume wetu katika mwezi huu alipewa mambo mengi sana. Aya ambayo inatuamrisha tumsalie kwa wingi iliyokuwepo katika Suratu Ahzab, aya maarufu inna Allaha malaikatahu mpaka mwisho, ilishushwa kipindi hiki cha Shaabani. Lakini zoezi la tahwilul qibla, kubadilishwa mwelekeo wa qibla, tukio hili lilithubutu ndani ya Shaabani. Iqtarabatu saatu wanshaqa alqamar, tukio la kupasuka mwezi vipande viwili, kumthibitishia mtume utume wake na furaha kwa sisi Waislamu, lilithubutu ndani ya Shaabani, ndani ya Shaabani. Lakini pia ibada inaongelea nguvu Uislamu, ibada ya zaka ilianza kufardhishwa kipindi hichi. Kipindi hichi ilianza. Lakini mwezi wa Shaaban ni mwezi ambao bajeti ya mwaka ya matendo kwenda mbinguni inakuaga mwezi huu wa Shaaban. Kwa hiyo mwezi wa Shaaban Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga akiacha kidogo, na mara nyingine akiufunga wote. Kwa hiyo mwezi huu wa Shaaban ni mwezi ambao itakiwa tusogee sana kwa Mwenyezi Mungu, tukimbilie kwa spidi. Wenyewe wanachuoni wanasema mwezi wa Ramadhani au mwezi wa Rajab ni mwezi wa kupanda panda mbegu, Shaabani kupalilia palilia, Ramadhani tusubiri kuvuna. Na alhamdulillah leo tupo ndani ya Ijumaa. Ijumaa ambayo ya leo ndani yake tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Shaaban. Sisi kama vipenzi vya Mtume Muhammad lazima tuenzi mwezi huu ambao mtume wetu rehma na amani ziwe juu lake ni mwezi wake. Tuenzi kwa khairati mbalimbali pamoja na kusimama usiku. Lakini narudia tena kusema tufanye dua kwa wingi, ila kitu kimoja tukumbuke. Wale watu ambao wanaona mbali, basi kila ikifika miezi kama hii hurekebisha mambo yao, hasatan mambo ya kiuchumi. Sisi kila ikiingia mawasimul khairat tunaona hapa ndo pa kutokea hapa. Kwa hiyo Rajabu hiyo itakiwa watu warekebishe mambo yao kwa kujipinda kwa amali za ziada. Na hapa nikutajieni mambo sita, kisha baada ya hapo tuendelee kupata ladha zilizobakia. Chonde chonde mwezi huu mabwana na miezi mingine, kwa sababu mwezi huu matendo yake yapo juu sana. Lazima tukimbize ufukara kwa nguvu zetu zote. Lazima tuufukuze ufukara, kwa sababu ufukara ni mbaya, ndio unaotusababisha mambo mengi ya dini hatuyapati. Jambo la mwanzo katika dua ya kimatendo, hasa ikiingia miezi kama ile, la kufanya kwa spidi sana sana sana, ni kutoa sadaka za kuwalisha watu. Hii amali kwa macho utaiona hivi, lakini ukiamua kuhesabu aya, wallahi hazitoshi ndani ya Qur'ani. Kila pahala penye lawama wanalaumiwa watu ambao hawalishi, wala tahadhuna ala ta'amil miskin. Zitakuja awamiri nyingi na kila alolisha husifiwa, haliachwi. Wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Kila palipoharibika matatizo, basi Mungu husema kwa sababu walikuwa hawalishani, bal la tukrimuna alyatim wala tahadhuna ala ta'amil miskin. Aya iliyotangulia ni kwamba watu wanashtakia ufukara, fa amma linsanu idha mabtalahu rabbuhu faqadara alayhi rizqa. Lakini awwalul khutba, khutba ya mwanzo Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anaingia Madina, ya mwanzo kabisa alianza kusema ayuha nnas ifshu salam wa at'imu at'am wa sallu bil-layli wan nasu niyam tadkhulu jannata bisalam. Msalimiane, mlishe watu chakula na msali na usiku. Ibara za Kiarabu likianza jambo mwanzo huwa ni zito kuliko linalofuatia. Angalia hapa, chakula kimewekwa mbele mpaka kwanza. Chakula kimewekwa mbele kabla ya sala. Lakini ukichilia mbali hayo, mbele yetu tuna ibada mzito, ibada ya saumu. Hii saumu ya Ramadhani inakuwa muallaqun baina samaa mpaka uitolee chakula zakatul fitri.
Umeona habari? Uitolee zaka. Ni kwamba laqamun tadfau naqama, tonge tu linaondosha ghadhabu za Allah. Watu wakila wakifurahi, Mwenyezi Mungu anakutilia baraka. Kuna mfalme mmoja anaitwa Mfalme An-Najashiyu. Alivyosilimu yule bwana alisema hivi, ingekuwa si kazi ya kuwalisha watu wangu chakula, ningeenda hapo Saudi Arabia, huyu bwana Muhammad sio nikavibebe viatu vyake mkononi, niviweke begani kabisa, alivyomsadiki Mtume. Lakini kama si ibada yangu ya kulisha chakula. Alivyokufa yule bwana, Malaika Jibril alayhi salam alikuja akapiga bawa mbele ya uso wa Mtume, akamletea TV live mubashara, akaona jeneza la An-Najashi, ikaanza salatu al-ghaib, sala ya jeneza la mbali lilianzia kwa mtu ambaye amali yake imemnyanyua juu kulisha watu chakula. Lakini jambo hili tumelifunika funika, halifanyiwi promotion, lakini ni jambo kubwa sana. Na nitakupa mfano. Angalieni mtu ambaye amewekwa hata msikitini kitengo, we bwana utasimamia kule jikoni. Tunaona kama kazi ya kidhalili. Wasimamie wapishi, watu wale, watu wafanye nini hivi. Basi kupitia jambo hili, mashallah, mashallah, karibuni. Karibuni sana. Karibuni. Huyo rafiki yetu naona abaki huku. Njoo usalimie mashekhe kidogo. Huyo rafiki yetu huyu. Huyu rafiki yetu huyu, Allah mbariki amfanyie shekhe. Tusemeni amin. Kamsumbua mama yake, akamwambia nataka ufanye chochote nikakutane na Sheikh Osman Maiko. Nikamwambia sasa kwa sababu utaka uwe shekhe, Ijumaa tutembelee. Mashallah, amefika hapa. Hawa salimie, msalimie babu kwanza hapa. Aha, salimie wote mashekhe hao. Alafu kila shekhe atakutilia dua zake. Amina inshallah. Tumefahamu vizuri eh? Kwa hiyo Ibilisi ametufunika funika, hatuoni kulisha chochote. Lakini ukimtafuta mtu ambaye kazi yake ni khidma, basi utaona. Ndio maana wanachuoni wanasema ikiingia Ramadhani, mke wako mlishe vyakula vya sampuli mbili. Umlishe chakula kitakachoenda moyoni, lakini umlishe chakula kitakachoenda moyoni maneno mazuri. Wanasema tanguliza kile cha moyoni ili akila chakula asione kana kwamba amesimangwa. Kwa hiyo jambo la mwanzo mabwana, tulishe. Angalia mtu mmoja anakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambia ahlaktu ya Rasulallah, ahlaktu, shakwisha mimi, waqa'tu mraati, nimempata mke wangu katika Ramadhani. Mtume akamwambia asiyamu shahrain wala tuftiru fihima wa in aftarta 59 la budda ibtidai min jadid, piga miezi miwili siku 60, ya 59 ukiachia repeat again. Akaambia hiyo Ramadhani yenyewe imeshinda na nimemchapa mtu mchana Ramadhani. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia hapa kinachotakiwa itaamu 60 miskina wa baqiya tashri'an ila yaum alqiyama. Au ukiacha hukumu hiyo inafanania, anasema nazalat hadhihi alayati alarba min sadri hadhihi sura ay mujadala au mujadila. Sura hii ina aya 22, kila aya ina lafdhul jalala. Sasa aya nne za mwanzo zina kisa kirefu kati ya Khawla bintu Maliki au riwaya nyingine Khawla bintu Thalaba. Walifanya ya kufanya yao. Fantalaqat almar'a ila rasulillahi wa tashku halaha wa hala zawjaha wa dha'fa zawjaha wa hala atfalaha thumma farraja Allahu kurbatuha wa nazala alwahyi bibayani hukm bima waqa fihi min adh-dhihar. Kuna zohari ilifanyika, lakini kafara yake atat raqabat mu'mina, aachwe huru mwanamama muumini. Kinyume chake Ni kulisha chakula, ni kulisha chakula. Wala tantakil, wala isianze kuhamahama kwamba tuache kulisha chakula kwanza tufanye hivi. Ina maana nataka kuonesha tu kwamba jambo la zohari linasababisha kumtenga mke kabla an yatamasa, kabla an yadawaihi. Shekhe, utatusahisha kidogo, kabla hawajashikana shikana, lakini ile ndoa itaendelea kwa tendo la kulisha chakula, si ndio hivyo eh? Hamjaona chakula kina hukumu nzito sana. Chakula kina hukumu nzito kweli kweli. Kwa hiyo jambo la mwanzo kukunjuliwa sisi mikono, tulishaneni, ili la kwanza. Lakini jambo la pili, kuchinja. Zimekuja nususi mbalimbali za kichinjo. Kuchinja kwanza ni jambo la wajibu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa fasallili rabbika, nenda kasali idi ya udhiya, alafu kisha sali wanhar, fanya nahari, chinja. Lakini Allah akasema watlu alaihim naba ibnai adama bilhaq idh qarraba qurbanan fatuqubila min ahadihima walam yutaqabbal min al-akhar, fatuqubila min Habil walam yutaqabbal min al-Qabil. Watoto wa Adamu hawa waligombania walioyagombania. Nabii Adam akamwambia qaddim qurbanan ila Allah, toeni sadaka. Alikuwepo mtoto anaitwa Habil, akapeleka hurufu mbaham, kichinjo kwa Mungu, akaenda kuweka juu ya jabali. Lakini alikuwepo Qabil, alikuwa sahibu mazra, mkulima, akapeleka hadia vitu vilivyo expire. Ulikuja moto vyu, ukanyakua kichinjo, ukaachana na mazao. Akamwambia inaonekana Mungu na babako anakupendelea, la aktulannaka, wallahi nitakumaliza. Naye akamwambia hata hawanipendelei, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Ay, Mungu anakubali kutoka kwa wacha Mungu. Wewe hujatoa kitu kwa ikhlasi na ucha Mungu, umempa Mungu vitu vidogo. Mimi nimepeleka kondoo, na kondoo ana siri, kondoo ana siri. Yule Abu Yazid Bastami aliulizwa maswali mengi sana katika kanisa, lakini aliulizwa ma ashya alladhi khalaqaha Allahu bighairi ummin wala abin, viko viumbe havina baba wala mama, ni vipi? Akasema Sayyidina Adam, naqat Saleh wa kabshu Ismail. Viumbe hivyo, huyu ni Sayyidina Adam, hana baba wala mama. Ngamia Nabii Allahi Saleh hana baba wala mama, katokea majabalini. Lakini kondoo alokuja kumkomboa Sayyidina Ismail hana baba wala mama. Kichinjo bado kilitajwa ndani yake. Nabii Allahi Ibrahim alikuwa anasema jamani, tuchinjeni, kuchinja ni ibada kubwa. Watu wakamwambia we si unao wanyama wa kuchinja? Akasema a, hata mimi ningekuwa na mtoto sina cha kuchinja ningechinja. Ambia wewe unavaa masiara, usiwe tasa mgumba bwana. Siku Allah kampa mtoto Nabii Ismail, kisha hana cha kuchinja, ndoto zinamjia. Na hapa alimwacha Ismaili akiwa radhii mchanga kunyonya, kaondoka mpaka miaka 9 kurudi, riwaya nyingine miaka 11. Baadaye anaambiwa kamchinje, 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 anakuja mpaka pale. Kwani hata alimwambia Hajra? Hakumwambia kitu chochote Hajra alayhi salam, alimchukua tu akaenda naye mpaka Mina, akaenda mpaka Mina. Sheikh Omar anatuambia kwa sababu kaenda Maka sana, pengine ukienda mpaka Mina kama hapa kutoka Haram kama hapa mpaka wapi kule VETA kule cha ng'ombe. Kamchukua mtoto umbali ule kaenda Mina sehemu ya kuchinja. Alipofika pale akamwambia ya bunayya. Ukisema bunayya ni tasghiri, yani kijitoto changu, lakini ni tasghiri ya kimapenzi, sio ile ya kejeli, kimekuja kijamaa kidogo kidogo. Ile kitoto changu anamuita kwa mapenzi. Mimi nimeona usingizini anni adhbahuka. Pia hata kusema nimekuona na kuchinja, hakumwambia udhabihuka, hakutia tashdidi kwamba na kuchinja kidogo, upole, rehema ya Mungu. Ingekuwa tashdidi kama kule kwa Firauni kule, inna firaun ala fil ardh Wajala ahlaha shia. Mwisho asema yudhabihu abnaahum, hata angesema yadhbahu, lakini ile yudhabihu asubuhi mpaka jioni. Huyu mzee akamwambia mimi nimeona njozini udhabihuka, ambia adhbahuka, kuchinja kidogo tu mwanangu, unasemaje? Huyu mtoto sisi tumeoneshwa taratibu za uchinjaji. Fa idha dhabahtum fa ahsinu dhibha, mkichinja mchinje kwa uzuri. Miongoni mwa uzuri, yule mnyama unayemchinja yule usimuoneshe hata kile kisu, kifiche, afikitie makali, afu mwachie kiungo kimoja. Lakini unaonaje hapa Nabii Ismail anaambiwa live na babake, ndo nataka nikuue. Haya, mama anajua? Hajui. Ufikiri alipitia hali gani huyo? Nataka kuchinja sasa hivi na mimi ndo babako. Mama hajui. Sasa kwa nini Nabii Ibrahim kamuonesha namna kama hii? Si ukatili. Wanasema yuridu abun an yusharika binahu fil ajri ila qiyami saa. Hapa baba alikuwa atakamshirikishe mtoto wake kupata thawabu mpaka kinagonga kiyama, ule utayari wake isiwe tu, manake ilikuwa amvizie usiku amdunge kisu yashakwisha, lakini kamwambia live, nataka nikuchinje. Yule mtoto asema ya abati, angalia jibu lake, hakusema ya abi au abui, naye anajibu ya abati, babangu kipenzi, faal bima tuumar, fanya, satajiduni insha Allah. Angalia maneno yake ya kiucha Mungu, satajiduni insha Allahu sabiran. Hata hajasema hivyo utanikuta nina bonge la subira, hajasema kama Nabii Musa, satajiduni insha Allahu sabiran wala a'si laka amra. Afu subira ikamshinda. Utanikuta mimi mwamba wa subira. Ambe kaifa tasbir, utakuwa na subira, unajua ninakufanyia nini wewe, wewe unanidanganya. Na kweli alishindwa subira. Lakini huyo hakusema utanikuta katika ngome za subira. Satajiduni insha Allahu minas sabirina ay minal mutahammalin, miongoni mwa wenye subira. Wenye subira wengi, sio mimi tu, na mimi najaribu jaribu. Angalia tawadhu ya maneno haya. Lakini sasa kunichinja si jambo dogo. Khudh rida, chukua mindili, kitambaa nifunge usoni ili nisikutizame, kwa sababu macho yana message, naweza nikakukata jicho wewe mwenyewe roho ikakuuma. Cha pili, qayyid yadayya warjilayya, nifunge mikono na miguu, kaila atataharaka, nsipaparike. Wa anta amsakta sikinan liyajrihaka, afu wewe umeshika kisu mara kikakuchoma. Lakini kanzu hiyo ikunje isije ikaingia damu, kwa sababu ikiingia damu hiyo, ukienda kule haram Maka kule, mamangu atakuuliza hii damu ya nini? Utaambia hii damu ya mwanao Ismail. Atahuzunika, ulituacha tokea nikiwa mchanga mpaka nimekuwa, mimi ndo rafiki yake. Lakini ukifika mpelekee salamu zangu, mwambie waila liqa yauma yujmau Allahu alawwalina wal akhirin. Takuja kukutana naye astahamili siku Mungu atatukusanya watu wa mwanzo mpaka watu wa mwisho siku ya Kiyama. Nabii Ibrahimu alilia sana, anataka kumchinja mtoto wake, kashafanya maamuzi, sina jinsi. Baba, una miaka mingapi? Emsimama kidogo, pole na kusumbua. Mmeona jamani? Unaona miaka 9. Nabii Ismaili alikuwa kama hivi. Mnasemaje mtoto akiwa na umri huu? Palikuwa pazito si pazito? Haya basi, ametuletea kabisa mfano Nabii Ibrahim na Ismail alayhi salam. Anataka kumchinja tu, mara likatokea babu na koti lake. Ay, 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 we mzee we, we mzee we. Acha hizo bwana. Wewe unamchinja mtoto kwa ndoto za kimashetani mashetani bwana. Wewe unaotaota mizimu. Akaona hadha adubullah ibilisi, ili ni ibilisi ili, wala si mtu mwema. Akachukua jiwe akampofua nalo, akaenda sehemu nyingine kumchinja mtoto. Akasema lazima nikuambie bwana, acha hizo, mimi siachi kukuambia, mimi mtu mzima we. Akampiga mara ya pili. Ndio Sheikh Omar anambia zile Jamratul Aqaba tunapiga zaidi ya mara moja, si ndio hivyo Sheikh? Mara tatu, zaidi ya mara moja tunapiga, yani ni kuhuisha. Kisha alivyoona pale kashindwa, kaja kwa mtoto akamwambia, wewe umelala tu, mzee huyu anakuchinja, ufikiri hii ni kheri? Nabii Ismaili akamwambia, anta lasta arhamu min abi, wewe huwezi kuwa na huruma kuliko babangu.
Muongo tu wewe. Kama ananichinja kwa maibilisi mandoto, basi si anachinja chake, mwache. Lakini kama ni kweli ni kwa ajili ya Allah, niko tayari, mwache anichinje, ana mustaidi. Akaenda huko kwa mama mtu, umekaa tu mtoto anachinjwa kule kwa ndoto za maibilisi. Mama akasema ikiwa anamchinja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hata na mimi nipo tayari kusacrifice kwa ajili ya Allah. Amalize huko aje na kwangu. Mwisho anataka kumchinja, ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya, basi usimchinje mtoto wako, usimchinje. Akakombolewa na kondoo. Kwa hiyo hichi kichinjo tumekiacha leo, kimechukuliwa na waganga wa kienyeji. Lete kuku mweusi mwenye rangi wa njano. Leo na daladala imeandikwa nyuma, kilichomponza jogoo rangi zake. Waganga wanapiga supu hatari. Sasa sisi itakiwa tumchinjie sana Mwenyezi Mungu, na tuna ibada nyingi sana za kuchinja. Nilikuwa nikisoma kitabu kimoja, ile hakika ya Nabii Yusuf zilikuwa karibia mbuzi sijui 60 zile. Nilisoma kitabu hicho pale Lindi Kariakoo. Hata watoto wetu wafanyiwe hizo vichinjo hivi, lazima vifanyike ndani yake. Tena ukifanya hakika, hakika zile nywele laini zile za mtoto zile, Sheikh Slimu anatuambia, na ile nyama yake huliwa na kitu kitamu kama asali. Ukiona kule kwa Hidayat Atfali ile mifupa haivunjwi vunjwi, iko maana yake pia, iko maana yake. Maana ya mwanzo anasema saadatu fi dunya mashubatan bin naqisati, furaha katika dunia imemiksiwa na mapungufu. Leo unacho, kesho huna, maisha yakawa magumu. Basi kuweka asali ni dua tafauli, kumuomba Mungu kwamba huyu mtoto asipitie pitie maisha magumu. Na ile kuto kuvunja vunja mifupa, mara nyingi mtu akapata ajali asivunjike. Wallahi tulisafiri na Sheikh Abubakari, kundi kwa ujumla, katika gari letu tunatoka Dawa Tanga, likapata ajali kubwa Sheikh, na Sheikh Kombo alikuwemo ndani. Ile ajali aloumia kaumia, lakini miongoni mwao mtu wangu wa karibu mimi hakupata ile ibada ya hakika alivyokuwa mchanga, basi yeye kakatika mguu wake. Wale wote kila mmoja amepata ajali. Wewe ushawahi kufanyiwa hakika? Wewe ushafanyiwa hakika? Wewe mimi sikuwahi kufanyiwa. Nikamwambia ufanye. So masahaba baadaye walivyoona umuhimu walijifanyia hakika utu uzimani. Na mzazi unaweza ukawa masuhulia kwa sababu ile inamkinga mtoto na hasadi mbalimbali, lakini hakika yenyewe ni nini? Kuchinja huko. Kwa hiyo jambo la pili litakalotufungua sisi kuchinja kwenda mbele, itaondosha umaskini, tutauchinja ufukara na shida. Jambo la tatu kwa haraka haraka, silatur rahimi. Mabwana kuunga kizazi mabwana, jambo kubwa. Kuna mtawala mmoja Sheikh Abdurrahmani anatusomesha katika suari hizi, anaitwa Hajjaji ibn Yusuf as-Saqafi. Huyu mtawala huyu kaletea shida watu wengi. Kawaletea shida kina Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu. Yule hajawahi kuacha kuua mtu. Hasan Basri kamletea shida. Yani wanachuoni karibia wote hadithi wala haraj. Sayyid bin Musayyab mfasiri wa Qur'ani kamuua yeye. Alimshindwa tu Anas bin Malik, yeye ndo alimshindwa. Maana akikuita kwanza matatizo. Alimuita Sayyidina Anas. Akamwambia, na hapo Sayyidina Anas ni mzee kweli kweli. Akamwambia namuita. Akakataa kwenda. Lakini wale askari wenyewe akamwambia, ah Sheikh, bora nenda, huyu jamaa kashaua watu wengi atakuua. Akamwambia kwanza yeye ni mtoto kwangu. Yeye si ndo ananihitaji aje yeye, sio mimi niende. Mara ya pili akatuma jeshi, wale askari wenyewe wanamuonea huruma, twende tu mzee wetu, twende tu bismillah. Akaenda. Alipofika pale akamwambia Anas, mbona? Maana wanachuoni wanasema ukitoka kwa Sayyidina Anas, ukitoka kwa Malik ibn Anas, ukipita mapazia mawili unaingia nyumba ya Mtume Muhammad. Anasema kwa nini nimekuita ujaja? Ambia kwa sababu mimi ni mtu mzima na wewe ndio unanihitaji, kwa hiyo ni haki yako ilikuwa unifuate mimi. Katika mulahadhani mwisho akamwambia nitakuua.
Sayyidina Anas ambia, ama hili la kuniua we uwezi. Uwezi. Na huyu lazima auwe. Akaambia nitafikiria juu ya hilo, na hajamuua kweli. Watu wakaambia Sayyidina Anas, umefanya nini kwa huyu jamaa? Ambia Mtume Muhammad alinifundisha dua mimi, ukienda kwa mtu yoyote mbaya hawezi kukuathiri. Nilisoma dua hii wakati natoka nyumbani, na hakumuua. Na baadaye alipomuua Sayyid bin Musayyab, yule Sayyidina Sayyid alimwambia hivi, mimi kama utaniua mimi ndo mtu wa mwisho, utaua tena mtu wewe, mimi ndo wa mwisho. Na kweli aliomba dua, alivyomuua yule, basi kila usiku akimuota Sayyidina Sayyid anapiga kelele Hajaji, jamani, anakuja kuniua, anakuja kuniua Sayyid, hivyo hivyo yakamsawijisha mpaka umauti ukamchukua, hajaua tena mtu. Sasa kwa tabia yake ya kuua akamchukua zaujun wa akhun wa ibnun, akahukumu mume, kaka na mtoto wa mama mmoja. Akamwambia mumeo na mnyonga leo, na kakako na mnyonga, na mtoto wako, ifamilia makosa yao. Akatoa hukumu hiyo na lazima ipite. Sasa wakati yupo kwenye msafara wake, mbele kukaa kuna mwanamke anagaragara analia. Akasema yule mwanamke ana nini? Emnitieni mashani ukiwa maasabaki, una nini we mama? Akamwambia Mfalme Hajaji, leo umehukumu mume wangu, kaka yangu na mtoto wangu, na hukumu yako hairudi nyuma. Hawa ukiwaua mimi nabakia yatima, waache. Akaambia mimi mama sina huruma, lazima maneno yangu hayarudi nyuma, ila kwa hivi ulivyolia kwa mara ya kwanza nasamehe, mchague mmoja, wengine wawili ni waue. Basi yule mama akasema, basi naomba umwache kakaangu, muue mume wangu, muue mtoto wangu. Hajaji akashangaa, mimi nikajua mume atakayekuliwaza na majonzi unamkhtari kaka, nkajua utamfikiria hata mtoto wako, tumbo linakuuma la uchungu. Unajua alichokisema? Akasema hivi, kama utaniulia mume, inshallah nitakuja kuolewa, nitapata mume mwingine. Na hata ukimuua mwanangu, inshallah nitakuja kuzaa mtoto mwingine. Lakini ukiniulia ndugu yangu, sitopata maishani ndugu mwingine. Ndugu hapewi talaka, ndugu hamwachani, mke utaachana naye, ndugu yangu. Hajaji kwa maneno yale akasema basi wote nimewasamehe. Kwa hiyo jambo la tatu, anayetaka kunjuliwa riziki yake, kushika kizazi chake, hata kama kina ubaya kiasi gani, akishike, akihifadhi, sadaka na mambo yote yaanze kwanza kwa ndugu zake. Jambo la nne, awe na msaada na watu, Allah naye atamsaidia. Kimbilia kila mwenye shida, hata kwa maneno mazuri. Mtu akija kukukopa usimpe, mpe maneno kidogo laini, angalau aondoke na nguvu. Tenda wema na wala usionye shukurani. Ama jambo la tano ni jambo muhimu sana, na wakati wake hasa ni huu, kusimama sana usiku. Hakikisha Shaabani yote usimisi, we simama usiku, lia na Mungu. Ama jambo jingine la mwisho mwisho ni kukithirisha sana sala za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya mambo tukiyafanya tutakuwa vile tulivyoambiwa, fala tadhlimu anfusakum, msidhulumu nafsi zenu katika miezi hii kwa kutenda vitendo viovu na vichafu ndani yake, au kutokutilia manani yanayopatikana. Miongoni mwa yanayopatikana ni khairati kama hizi. Tufanye kwa wingi, tutoe sadaka kwa wingi, tukae katika vikazi vya kheri kwa wingi, na Mwenyezi Mungu atatupa ya kutupa inshallah. Baada ya hapo, chuma cha mkuranga angalau dakika 2-3 kidogo, alafu tuwakaribishe kina JK, tumeona wameingia ndugu zetu hawa. Alafu baada ya hapo tutajua tutafanya nini. Wakati huo wale watu wa karibu wakaandae kile kitu chenye tanwini mbili. Ukikiita na tanwini moja unakosea. Usiseme chakula, tia nakira kidogo pale, sema chakulan. Hicho nacho kikaandaliwe kilete baraka yake. Karibu habibi.
Allahu Akbar.
ألا ما رأينا مثل طفل يتيم يتيم، ألا لا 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 ألا لا لا ما رأينا مثل طفل يتيم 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 فتى من قريش موصف ورحيم. ألا لا لا ألا لا لا ما رأينا مثل طفل يتيم فتى من قريش موصف ورحيم. فمن حبه بصدق نال شفاعته، فمن حبه بصدق نال شفاعة، فمن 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 حبه بصدق نال شفاعة، وقد خصه الله بخلق عظيم.
صلوا على سيدنا محمد.
يا من لك الفضل والمزايا مزايا، تسمو على كل ذي مقام. يا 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 من لك الفضل والمزايا والمزايا، تسمو على كل ذي مقام مقام. يا من يا من لك الفضل والمزايا، تسمو على كل ذي مقام، وخصك الله وخصك الله بالعطايا عطايا، وخصك الله بالعطايا
مرحبا بحبيب سيدنا محمد.
وخصك الله بالعطايا والبيت والمسجد الحرام، فقت في الناس بالسجايا، وفقت في الناس بالسجايا، وفقت في الناس بالسجايا، يا علي يا ذكري، يا علي يا علي يا علي يا علي يا علي ذكري يا إمامي صلى الله على Muhammad.
Anasema Abdallah anasema bahati yake kamkuta Muia inshallah. Inshallah tumkaribishe JK kidogo ndugu zetu hawa. Sheikh Abdulrahmani anazidi kuona tu, atajua mwenyewe afanye nini.
Naam.
Nafasi
Asante.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu mahali.
Hauko pamoja. Koko yani zitawanyike hivi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Waislamu tumsalie Mtume. Inshallah basi ninaomba kakaangu aanze hapo. Wiki iliyopita nilisahau kutoa, akimaliza mimi nitarudia maneno yake kwa sauti yake inshallah.
Inshallah.
Okay, salamu alaikum. Kaifa. Leo kidogo nimekuja niko vizuri, nimepangilia aya zangu. Kwa atakayezielewa itakuwa vizuri sana. Mzee wa Mkuranga nakukubali sana. Unajua mzee wa Mkuranga na kasauti kazuri sana. Narudia tena kwa mara ya pili, na watu wenye sauti kama hizi mara nyingi hawawezi kuwa na vitambi. Kwa hiyo utakaa muda mrefu kwa sababu kamwili kakavu akana kakitambi, sauti nyembamba. Tuko pamoja na nashukuru kukutana tena kwa wale ambao tulikuwepo Ijumaa iliyopita na ambao hawakuwepo. Mimi nilikuwepo Ijumaa iliyopita. Kwa hiyo naanza kuwa mwenyeji taratibu hapa kwa Ustazi Osman Michael. Na ule ufamilia niliousema wiki iliyopita kwamba tutakuwa kafamilia, ndio hivi naanza kuwa taratibu taratibu na kuwepo mwanafamilia wa hapa. Kwa hiyo nawashukuru sana wazee wangu kwa kunipokea, lakini kuna kakitu alisema ustazi hapa Osman Michael, hakuna kakitu kabaya katika maisha kama ufukara. Ulisema ufukara umaskini? Ufukara. Ufukara bwana hauna adabu na unatakiwa kweli tuuchukie. Hata kwenye familia unaweza kukawa na wewe ndio mkubwa wa familia au kiongozi wa familia, kuna kashughuli pale umewahi mapema, kwa sababu mara nyingi wale wasiokuwa na hela kwenye shughuli za kifamilia wanawahi ili kama kuna kazi ya kubeba kuni pale nini azibe yale mapengo yake ya ile kitu alichokisema Ustazi Osman. Unaweza ukawahi kwenye kashughuli pale ukakaa, lakini akaja mdogo wako mdogo tu tena wa mwisho pengine, lakini ana kahera hera, ukajikuta we mwenyewe kutokana na ile hali ukampisha kiti, bwana karibu shehe ukae hapa, shehe karibu ukae hapa. Umeona ilivyokuwa kwamba ufukara unavyokutoa thamani binadamu. Kwa hiyo sio kitu kizuri, tukipiganie na tumuombe Mungu kumtanguliza mbele atusaidie hilo swala na sisi litupitie kushoto. Na nimeona hata ndugu yangu hapa JK toka ameanza kuja kwa Ustazi Osman Michael, ukimwangalia kwa mbali baadhi ya kanzu zake zinaanza kumkimbia, ananenepa sasa hivi.
Kwa hiyo mimi nashukuru tuko pamoja, na niongee ukweli nisiyumbishe mambo kwamba mimi nilikuwa sio mtu wa kwenda sana misikitini. Lakini toka ile siku ya kwanza nimekuja hapa na ndugu yangu yuko pale, shehe wangu ule. Bwana, hebu simama kidogo wasalimie bwana. Huyu ni mdogo wangu huyu. Yeye ni mtu wa masjidi sana, ananihimiza, lakini toka nimekuja siku ile kama umenipiga sindano ile nta. Yaani nikisikia azana naona kama na ngoja nini, ngoja nikimbilie kule. Kwa hiyo ni mazingira mazuri yananijengea. Ni mazingira mazuri na namshukuru. Yaani sasa hivi nikisikia azana naona kabisa nafsi kuna kitu inaniambia we unangoja nini hapa? Unafanya nini? Dakika zako 5 tu. Kwa hiyo nakimbia msikitini mara moja, na ukiniangalia kwa mbali kasigida kameanza kwa sababu nina speed ya pale. Kwa hiyo nashukuru sana hii familia mpya niliyoipata, naiombea kwa Mungu tuendelee kushikamana na kuhimizana. Sina mengi sana kwa sababu kuna sehemu nyingine huyu anajua, nimkaribishe naye. Karibu Bwana Kikwete kutoka Chalinze.
Asalamu alaykum jamani. Jamani, tusipoteze wakati. Shehe kashasema kuna vitu vingine vinaandaliwa. Nami niliwaambia bwana, mimi kaka zangu wote wachekeshaji hawa. Nipo nao.
Samahani Kikwete, niongezee kidogo. Yaani katika kitu ambacho kinambadilisha mwanadamu ni kile alichokitaja Shehe mwisho, nikaona sura za maustadhi zote zimetabasamu. Ile nanio ile, ukasema msihitaje hivyo, tajeni, kuna jina ulilitaja.
Chakula ni.
Sijui kwa nini kikitajwa kile kitu kila mtu anatabasamu. Tuendelee.
Haya, kama nilivyosema jamani, ndugu zangu, dakika sasa hivi kikifikia kipindi kama kile, hata MC akitangaza kwenye sherehe kidogo kama sasa hivi tunaelekea kwenye chakula, mtu hata mawazo yake tena kusikiza pale kidogo ngumu. Hakuelewi kabisa. Alivyosema jamani, hapa tunashukuru Mwenyezi Mungu, nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sasa hivi kuna ile jumuiya ya maridhiano kwa ajili ya masuala ya amani. Lakini kubwa zaidi, amani hii tunayozungumzia leo ni amani ilishatengenezwa na wazee wetu. Wazee kama Mzee Nyerere walitengeneza amani hii. Kwa hiyo na sisi tuliobakia kwa wazee hawa, hebu tusikilize kidogo, tumsikilize hayati baba wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na hasa katika kipindi hiki cha uchaguzi, yapi anayo. Kwanza tunataka tuzungumze na Watanganyika na tuelewe kwamba nchi yetu ya Tanzania ni nchi ya amani. Na nazungumza hivi kwa sababu wakati tunapigania uhuru, tulipigania uhuru kwa ajili ya kuweza kuokoa vizazi vyetu hivi, na sio mambo mengine, sio vitu vingine, ni hivyo. Tunataka nchi yenye amani. Tunazungumza kwa sababu nchi hizi tukiangalia wageni, tukiangalia majirani zetu hapo, tukiangalia Kongo, tukiangalia Kenya, tunaona kila siku katika nchi yetu sisi tunabaki kuwa kigezo kizuri katika nchi yetu. Tunazungumza hivyo na hivyo, hata waandishi wa habari mnazungumza, mnapozungumza hivi mnafahamu hilo. Kwa hiyo amani ya nchi yetu hii haitunzwi tu hivi, bora imekaa tu, lakini kuna viongozi wa dini ambao wapo, kuna viongozi wanafanya shughuli zao, kuna viongozi wanawiwa na maendeleo ya taifa letu. Namshukuru sana kijana wangu huyu Michael, shehe mdogo mdogo tu, mdogo mdogo, lakini anazungumza vitu vizuri sana katika nchi yetu. Na haya ndiyo matunda ya nchi ya amani. Kwa hiyo leo wasanii mbalimbali wanafanya shughuli zao, viongozi wa dini wanafanya shughuli zao chungu nzima, lakini tunabaki pale pale kwamba ni kwa sababu ya nchi ya amani. Na katika kuelekea uchaguzi, mashehe wetu tunawapa kazi hii ya kuendelea kuhubiri amani katika nchi yetu. Amani lazima itunzwe katika nchi yetu. Bila hivyo hata shehe hapa asingekaa na kuzungumza. Tunazungumza hivyo kweli? Shehe asingeweza kuzungumza tu akazungumza hapa, hawezi, kwa sababu amani hamna. Ndugu zetu wa Kongo huko wanahangaika.
Kwa ajili ya amani ya nchi yetu. Kwa hiyo baada ya kuzungumza hayo, niseme kwamba Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana. Lakini tunazungumza katika swala zima la amani la nchi yetu. Tunarifaa vipengele alivyosoma ustazi wetu kwamba nchi yetu, kwamba sisi wanadamu lazima tuunge udugu. Sasa hili litazungumzwa na rais mstaafu wa awamu ya 4. Alikuwa na haya. Hii kazi hivi vyombo vyote vya kwangu hivi. Lakini nimeshazoea kukaa kuzungumza kwenye maiki moja bana. Lakini haya tafanyaje? Waislamu, assalamu alaikum. Kwanza nimefaidika sana kuwaona mkiendelea jambo lenu la kuweza kukumbushana mawili matatu. Na sisi wazee tukizeeka ndio maana mnatuona tuna vikao kama hivi. Ukiwa rais una majukumu mengi. Jakaa huku unaitwa hivi, unaitwa huku, unaitwa huku. Ndio kazi sema tutafanyaje? Lakini mwambie viongozi wa dini mbalimbali katika masuala ya amani, katika masuala ya kuweza kusaidia taifa letu, ni lazima watu wapendane. Umesema swala la sadaka. Kweli lazima utambue katika maisha kuna daraja. Kuna watu wa daraja la juu, daraja la chini na la kati vile vile. Lakini katika kipindi cha kuelekea uchaguzi na kwa Waislamu katika kipindi cha kuelekea kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, niwahimize tu ndugu zangu Waislamu, tupendane. Hilo ni kubwa. Na hichi ni kipindi kizuri sana ambacho watu wanatoa sadaka zao, wanafanya hivi. Yasiishie hapo. Wapo watu kupokea simu za wenzao wanaona kero, na wakiwemo Waislamu wenzao. Isiwe katika kipindi cha Ramadhani basi ndio kipindi cha kupendana sana. Ukiona takao umebipiwa unapiga. Lakini vipindi vingine sivyo. Tuyatoe madaraja yetu. Aliyokupa wewe ndio kamnyima huyu, na aliyomnyima huyu ndio kampa huyu. Tukisema hivyo nafikiri tunaanza kuelewana. Sisi viongozi tupo, tunatoa kile kilichojaliwa, lakini hakuna mtu yoyote, hakuna sadaka kubwa kama sadaka ya kupendana. Hili liwekeni katika moyo wenu na Mwenyezi Mungu akawabariki katika hilo. Nimefurahi sana kumuona Sheikh nani?
Sheikh Abubakar.
Sheikh Abubakar, lakini sio Zuberi. Asalamu alaykum.
Wa salam.
Sura yako ilikuwa kama inakuja kuja hivi. Wewe mtu wapi?
Hapa Ilala, Alamudi.
Oh. Maeneo gani?
Hapa Ilala ya Alamudi.
Alamudi. Ah, asante bwana. Sasa mbona kama hii sura naijua jua hii?
Shukrani.
Ushafika Ikulu? Kipindi kile nikiwa katika ulifika eh?
Nilifika.
Ndio maana imekuja. Kwa hiyo nimefurahi sana kwa kusanya wazee hivi. Wanasema wazee ni dawa. Mnapokuwa karibu yetu na sisi huwa vijana tunapata ile ahueni. Kwa hiyo ni wahimizi wa Tanzania katika suala la amani, tupendane na tusiweke madaraja, na tumuombee rais wa taifa hili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Sisi wengine tupo naye karibu, anasema mzee upo naye karibu, ndio wazee tuliobaki sisi. Sasa sisi tumetangulia, lazima tukae naye tumwambie huku huku huku. Sasa ukikaa naye karibu ndio iwe nongwa. Maana watu wananongwa, bwana mzee wewe ndio unakaa naye karibu. Lazima tukae naye karibu na tumwambie, kwa sababu Mungu ndio amefanya yeye awe pale. Waislamu takbir. Na mimi kumbe naweza. Sheikh Osman Michael niongeze material hivi. Nikikaa kule mambo yanakuwa mazuri. Lakini baada ya kusema hayo, nimpishe mzee wangu Mwinyi amalizie. Waislamu, wasalamu alaikum. Mie nimewakumbuka, lakini ninachofurahi kwangu ni lile jukumu ambalo vijana wadogo wanafanya. Sheikh Osman Michael ni kijana mdogo, ana mawaidha mazuri ya kumpendeza mtu akasikiliza. Ukimuona kijana kama huyu, vile una wake wangapi? Mmoja au wawili kama mie? Kama mie, mashaallah. Maisha ya mwanadamu ni hadithi. Tuko hapa kuitimiza ile hadithi, na ukishaitimiza linalobaki ni kumrejelea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo yote yanayofanyika tunayafanya kwa uwezo wa Mungu. Kwa hivyo kabla ya kile kitabu chako kufungwa, ni lazima uangalie lipi ambalo sijalifanya kwa ajili ya kumpendeza Mungu. Mzee mwenzangu, naogopa.
Ni kweli kabisa.
Miaka yangu ni mingi, karibia 90 sasa. Kwa hiyo muda wote ukifika muda huo ni muda wa safari. Unabakiza miaka hiyo, Mungu akupa mingi ukafanya hivyo, sema alhamdulillah. Kwa hiyo nawaambia Watanzania, pendaneni. Hilo ndo naliacha kwa nyinyi. Mkishapendana hakuna chokochoko zozote, tukazungumza hili, ukazungumza hili. Mashehe mnafanya kazi nzuri sana, na mimi nitamwambia Bisiti uje kutuombea dua, na kwa sababu umri wetu umekwenda, Ramadhani inakuja, umri haupigi hodi kusema mie sasa hivi ushakuwa mtu mzima. Hapana, we mwenyewe tu ajiona kwamba mie sasa hivi adhuhuri ishafika. Kwa hiyo kubwa ni kumcha Mwenyezi Mungu kwa wingi wa kumcha, na tupendane kama ilivyosema ile sura nasema, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Hilo kaeni nalo mkijua mzee Mwinyi kasema hili. Ukitembea na hilo hakutakuwa na makando kando. Uislamu hauna makando kando, labda uyaanze wewe tu. Uislamu ni unyenyekevu, kupendana na mengine yote yaliyoko. Baada ya kusema hayo, niseme Mwenyezi Mungu akawabariki. Asanteni sana. Tumalizie mwisho eh?
Ehe. Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, japo hapa sijaona mabibi, wako mabwana hapa. Wasalamu alaikum. Mimi nimefarijika sana na hasa haya mambo aliyoyazungumza shehe hapa yamekaa vizuri sana. Mimi niseme kwamba ni muumini mzuri sana wa mawaidha ya Kiislamu, kwa sababu singeweza kwenda katika njia ambayo sio. Kila kitu kinachofundishwa katika Uislamu, sina maana kwengine huko hawafundishi hivyo, lakini kuna baadhi ya vitu vinanitachi sana. Dini nyingine zimesema kabisa tuwarishe maskini na tuchinje na tufanye mambo mazuri. Nyinyi ninachokifurahia ni kwamba mnarudia yale yale yaliyopo hata kwenye Biblia.
Naongopa ndugu zangu Waislamu oye! Kwa hiyo nimefurahi sana.
Mimi niseme tu, katika maisha haya kumbukeni kwamba
masikini
mara nyingi huwa wanasaidiwa na masikini wenzao.
Ukimwona tajiri anamsaidia masikini, ujue kuna kitu hapa.
Kama nilivyosema katika hotuba zangu,
ukiona nchi za nje zinakuja kubeba beba vitu hapa kutusaidia misaada yao,
ujue kuna jambo. Hawawezi kuja bure bure, ndugu zangu, kuna kitu wanakitaka kwako.
Na hili nalizungumza kabisa kwa sababu ninaamini kwamba nchi ya Tanzania
imebarikiwa sana, na hasa kuelekea katika kipindi cha uchaguzi hapa. Tudumishe amani ya nchi yetu. Nimeona, nimejionea mwenyewe Kongo, watu wanakosa makazi pale,
watu wanauawa, na wanaouawa ndugu zangu ni masikini. Wale matajiri tayari wameshaondoka hapa. Mwenye uwezo wa kwenda kuishi Marekani amekwenda, mwenye uwezo wa kwenda kuishi wapi? Sasa amani ya nchi yetu
wa kuitekeleza ni sisi wenyewe,
si ndio shehe? Si ndio mzee wangu?
Kabisa tena.
We mzee upo tena?
Nipo.
Wasalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Naona unahesabu uradi hapo. Sasa sina mimi uniombee uje kule hata Chato.
Kwani wasaidizi wangu wako wapi hapa? Hebu mwandikeni huyu mzee aje hata kunisalimia kule Chato. Mzee Abdurrahmani oe. Au sio jina lake?
Kumbe nalikumbuka hili jina. Kwa hiyo nimeshukuru sana ndugu zangu. Tupendane. Watu watoe sadaka. Watu wapendane. Tusipoteze udugu. Hayo ndio mambo ambayo siwezi nikaongea nje ya shekhe aliyozungumza hapa, nitaharibu.
Kwa sababu nje ya hayo nitazungumza kuhusu chama changu. Na hapa hatupo kwa ajili ya chama. Si ndio shehe? Wanaweza wakasema amekuja kwa shehe hapa kuomba kura.
Lakini sijaja hapa kuomba kura. Nimekuja kwa masara ya amani tu. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Mwezi unaokuja ni mwezi wa kujitolea. Ni mwezi wa watu kujitolea na mwezi wa kufunga.
Wale waliomsahau Allah, kama kijana wangu Mtanga hapa, yeye alikuwa akiona msikiti ni sawasawa na kituo cha polisi, lakini kadikrea hapa kwa shehe kwamba siku hizi ni
mtu wa ibada, si ndio? Mungu akubariki sana. Lete mkono. Kabla ya kwenda jukwani, fanya ibada. I'm very proud of you and I'm sure you'll be the great.
Choma cha Mkuranga mtani wangu upo.
Haya.
Kwa hiyo mimi niseme shehe,
sina mengi ya kuzungumza. Watu wakitajiwa baada ya tukio hili wanasubiri mheshimiwa nikizungumza nikimaliza. Hakuna atakayezungumza juu yangu. Wanajua kabisa kinachofuata ni menyu. Sasa kwa bahati nzuri leo nimemwambia shehe alichokisema, nikamwambia unabuni kufanya nini? Akasema nimeandaa sijui biriani nini na nini. Nikasema a, hao wapo kwa ajili ya Allah, maji tu yanawatosha.
Kwa sababu bajeti zetu kuelekea uchaguzi hivi
tunawahitaji sana mashehe, wasipoteze hata gharama za mafuta kwenye magari yao.
Au naongopa shehe? Maji oye! Kwa hiyo ndugu zangu, mimi ninawapenda sana. Shehe, unajitahidi sana. Kama huu umma unakuja unatoa sadaka,
kwa Mungu kuna kiti chako.
Nasema hivi kwa sababu ninafahamu kumlisha mtu ni kumlisha. Ulisema kumlisha ni kufanya nini? Ukimlisha mtu chakula ni sadaka. Ah, subiri kwanza, namuuliza shehe.
Aliyosema ni nani huyo? Embu mkamateni huyo.
Ni sadaka, si ndio? Kwa hiyo nataka niseme sadaka hii Mungu atakulipa. Nina imani utafanya makubwa sana katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hakuna ambaye anayejaliwa kama anayetoa. Matajiri wengi wanafanya hivyo.
Niliwauliza wengi, lakini sitaki kutoa siri zao hapa, kwamba kwa nini mnafanikiwa.
Wanawalisha maskini, wanachinja, wanawapenda wajane, mayatima. Kwa nini Mungu asikupe?
Ukimvalisha yatima, umemvalisha nani unasema?
Hivi hata Qur'an nani shehe yuko wapi hapa?
Wewe shehe nani? Hebu simama bwana. Simama, njoo bwana.
Utanisamee. Wewe unaitwa shehe nani? Asalamu alaykum. Una jina tena la shehe mtume kabisa. Unasema ukiwavalisha mayatima umefanya nini? Hilo umelisema. Mbona mimi nafahamu?
Nimekuachia wewe kwanza.
Nataka ulijibu hapa hapa.
Chuma cha Mkuranga njoo hapa. Tunamaliza jamani, ndugu zangu, manake anasema shehe.
Wasalamu alaykum. Tukiwavalisha mayatima na kuwalisha tunakuwa tumefanya nini?
Tumetoa sadaka.
Sadaka, si ndio?
Anasema ukweli ndugu zangu. Chuma oye. Haya, nenda bwana.
Baada ya kusema hayo ndugu zangu,
Nakuulizaje mkubwa, safari hii kutakuwa na sadaka ya Ramadhani huko Ikulu?
Pale Ikulu nimeongea na Mama Samia. Tena ambao mtakuwa first priority, eti mtapata priority.
Ndio.
Mashehe na viongozi wa dini mbalimbali.
Sawa.
Tena wazee muwai mapema. Kuna ule mtindo wa kusukumana sukumana, mimi sipendi hivyo.
Ndio.
Muwai pale, kuna VIP ya kwenu nzuri sana.
Ramadhani oye. Wazee oye.
Kwa hiyo nawashukuru sana. Utakuja bwana.
Haya sasa.
Jina lako nani vile?
Jina langu kama nilivyokuambia.
Nani? Shehe nani?
Sheikh Abubakar.
Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Wa hapa Tanzania.
Acha Tanzania. Si tuna makabila, mimi ni Msukuma. Wewe? Wewe ni nani? Mimi ni Msukuma.
Mimi ni Mwarabu.
Wewe ni Mwarabu? Leo tuko kwa shehe na leo tuko hapa kwa ajili ya kuweza kumsalimia bwana. Leo tupo tunafanya vitu vyetu bwana. Yaani hapa tupo na kashehe, tunapata kadua ketu, mambo yanaendelea. Babu ujiko ujiko. Kamutanga. Kamutanga. Leo umekuja hapa. Kapacha bwana. Nakuona.
Kapo live.